Heshima ya Bongo Flava kama Jumatatu fulani hivi ambayo tulivu. I mean, Ijumaa guys, Jumatatu imekujaje tena hapa? Mbona kana narusha siku mbele? Sema fresh sana. Kuna mtu kanaandikia Jumatatu and that's why. Pale YouTube kuna mshikaji wangu anaitwa Jonathan Jackson anasema mimi Jonathan Jackson nipo Bukoba mjini. Da, muziki wa zamani ulikuwa mzuri, hata sisi watoto 2000 tunafurahi kusikiliza. Tundaman ni mtu sana, lakini pia Professor J ni mtu na nusu. Of course anazungumzia that opening ambayo tumeifanya pale kupitia ngoma Professor J. That's why akaona azungumzie lolote lile ambalo linahusiana na muziki wa Bongo Flava. Sasa jana tulikuwa tunapiga story na mshikaji wetu Chidi Benz hapa. Piga story sana na mengi akazungumzwa na mengi akatustaajabisha sisi hapa mashabiki wa muziki wa Bongo Flava. Na kwenye off air tuko na jamaa ambaye jana tumemdiscuss, tumemzungumzia kidogo na mshikaji wetu Chidi Benz, namaanisha Lord Eyez. Sasa jana miongoni mwa kitu ambacho kilitushtusha sisi ni pale ambapo mshikaji wetu Chidi Benz alisema kwamba haifahamu ngoma yoyote ile ya Lord Eyez, Lord Eyes. Mpaka tukamtajia kuna ngoma inaitwa Unyama, ngoma moja kali sana kwa kutokea kwa Lord Eyez. Sikizeni niwaambie ninyi, mimi Lord Eyez nazifahamu ngoma zake ambazo amezifanya pale Nako Tunako na mambo mengine kama hayo. Tukamwambia hii kweli, akasema yes, anitajia ngoma yake moja ambayo ni kali. Clip zile tumezipandisha kupitia kurasa zetu za mitandao ya kijamii EastAfricaRadio na East Africa TV, na good luck enough Lord Eyez pia zimemfikia. Huwezi amini ame like. Kuna moja kai like pale kuhusiana na taarifa ambazo alitupatia Chidi Benz kwamba hakuna ngoma ambayo anaifahamu ya Lord Eyez. Sasa sisi tumeona tucheck naye kupitia off air comment kama zile anatokea msanii mkongwe kama yule anasema kwamba sifahamu ngoma yako yoyote ile. Ehe, na mpaka tunamtajia like sikiza kuna hii, anasema still sifahamu na sijai kusikia. Yeye kama Lord Eyez anazipokeaje kwenye off air? PB anafunguka zaidi.
Nimechukulia upande tu positive kwa sababu najua ndugu yangu ametoka kwenye maharibiko, alikuwa na maharibiko muda mrefu ambayo huwezi hata kukaa ukasikiliza muziki. Nimeona anasema tena hit single, lakini mimi nazo kutoka na kufunika kabla ya Nakotunako, naitamka Nakotunako kwenye ngoma yangu. Umeona bwana, mpaka Nakotunako inakuja na mpaka sasa hivi Nakotunako inaelekea kurudi. Kwa hiyo unavyosikia watu wengi ni ngoma yangu, nimeiname Nakotunako. Unavyosikia mchizi wangu ni ngoma yangu, nimeiname Nakotunako kwa sababu Nakotunako ni ya kwangu. Kwa hiyo sijachukulia kwa ubaya wowote, ila namkumbusha tu kwamba akasikilize sanaa, akasikilize mapito, au sio bwana? Akasikilize pita hizi, si ndio bwana? Akasikilize unyama, akasikilize kweli. Zipo nyingi kwa kweli, lakini ndio hivyo ndugu yangu, najua amerudi na pia kulizungumza si jambo baya, kwa sababu ni mshikaji wangu Chidi King Kong, na nampa bless up na namwambia aje tupige ngoma, aache mbambamba.
Alright, aje tupige ngoma ache mbambamba. Taarifa hizi zimfikie Chidi Benz wherever he is. Lord Eyez kasema aje wapige ngoma ache zake mbambamba. Lakini kama tukimsikia vizuri kuna namna fulani ambavyo iko kwamba wao washaikuwa washikaji na nini, washikaji of course wanapiga story fresh. Hata jana pia Chidi Benz alisema ni mtu wake, mshikaji wake na nini, lakini ngoma anazozijua ni zile ambazo kazipiga akiwa na Nako Tunako. Sasa Lord Eyez hapa akamtajia list kama alikuwa juu kwamba Nako Tunako ni ya kwake. Arudi zake nyuma akasikiza magoma ambayo akamtajia hapo. Sasa Lord Eyez, natamani kufahamu wakati mko na ushikaji na Chidi Benz, hamkuwahi kufikiria hata kuachia ngoma siku moja afu mwisho wa siku taarifa kaiz like sijui ngoma yako hata moja zingekuwa hazitokei?
Cha nyuma hapo, kuna siku tulimuita studio kupiga nene, alikuwa na dash pale Wanene studio, alikuja lakini alikuwa hajakaa vizuri, akaandika verse fulani si yenyewe hatuelewi. Kwa hiyo project ilinasa kati, lakini sasa hivi kwa huu timamu, afya njema na inaonekana kabisa anaendelea vizuri, nafikiri tutaingia studio kama alivyoambia, yeye ni mwanangu na tunatanianaga sana na tunazungumzaga wakati mara nyingi. Inshallah itakuja hiyo kolabo. Ni mwanangu mwanangu sana, salimie February na msafi hapo, mwambie Jeyara Junior Wanyamwezi wanamwita TANESCO, shoti nyingi, cheche wanaende cheche nyingi, lakini salute Planet Bongo, hip hop will always be there. Asanteni na shout out to East Africa kwa ujumla.
Za Chidi na Kobindo ambao unaijua yani kutoka kwa Lord Eyez. Nyingine hazijui. Sema kuna muda pia tukapiga story na Chidi akasema kwamba mivutano vutano kama iko wasanii of course na changamsha game kwa ikiwepo it doesn't matter. Pengine ndio maana mshikaji wangu Lord Eyez kachukulia tu poa na vitu kama hivyo hapo. Sema nimependa kutoa tamko la kwamba waje wafanye kazi, aache mbambamba, kwa sababu wote wanafanya hip hop na tunatamani kuona hip hop ikiendelea kusogea. Big shout out kwao, na mimi pia natamani kuona collab ya Lord Eyez na Chidi Benz. Kwa Nyie hamtaki? Mimi natamani kuona kolabo yao kwa sababu ni kitu ambacho hisi itakuwa kubwa sana kuwahi kutokea. So hii ni Planet Bongo, bado tuko kwenye off air, na kama ulikuwa hujui niko na taarifa za Director Joma kutengeneza video ya mshikaji wetu Diamond Platnumz mpya ile inaitwa Nani. Bila shaka utakuwa umeona, ushanielewa, utakuwa umeiona ile video, na of course amefanya poa sana kusema kweli, amefanya wonders, kafanya wonders na ubunifu fulani hivi ambao nimependa kuona kwenye ile video ya Nani kutokea kwa Diamond Platnumz na Director Joma. Sasa sisi tuko na Director Joma, atuambie ni video yake ya ngapi kuwahi kumtengenezea Diamond Platnumz na kapewa kitita ngapi vile?
Nimechukulia upande tu positive kwa sababu najua ndugu yangu.
Kazi naye kwa mimi kama mimi nadhani ndio mara ya kwanza, lakini kufanya kazi naye nishafanya naye kazi kwa kazi za watu wengine, kuna kazi za wasichana nishafanya naye, kuna kazi za kina nani za kazi watu kibao kibao nishafanya naye, lakini kwa mimi kama mimi ndio kazi yangu ya kwanza kwa mimi na yeye, kazi yetu ya kwanza. Ila kwa picha nyuma tulikuwa kufanya kazi zake ya watu wengine. Kazi yetu sisi mtu hawezi kutafuta kama hajakuamini, maana kazi yetu sisi tunaanza kwanza kazi, mtu anaona uwezo wako na anakutafuta, yani hajaji kufanya majaribio, sio mwenyewe. Na kwa approach na approach kama mteja, approach kama kupima, hapana. Anakuwa ni tayari anajua kwamba hii huyu mtu fulani anatoa huduma fulani, basi akuja kulipia kwa ajili ya huduma fulani. Kwa hiyo approach yake imekuja kama mteja.
Alright, okay, that was Director Joma akituambia ni video yake ya ngapi na namna gani amekutana na Diamond Platnumz hivyo. Sasa kama kawaida vya off air watu tunavileta on air kupitia off air Planet Bongo. Joma, tuambie ni kitu gani hasa ambacho tukijui kuhusiana na video ya Nani ya Diamond Platnumz ile ambayo wewe umeifanya na imekuwa poa sana.
Kitu ambacho nikijui, nadhani wengine wanafanya lakini mimi sijui ni kuingia tumeshikia usiku, lakini mtu anaona kama ni rahisi ni mchana. Kwa mfano za darasani za wanafunzi tumeshikia usiku mpaka yani usiku yani kabisa saa 10 yani mpaka saa 11 saa 10 kuna wale watoto wale yani saa 10 saa 11 asubuhi. Mtu akiangalia kabisa ni wako tu ile ratiba ya shule kama kawaida, lakini tumeshuti mpaka usiku, yani watoto wako fresh na energy, wanacheza wanaigiza vizuri kabisa. Tumeshuti mpaka usiku, hiyo nadhani watu wengi watakuwa sijui hicho kitu. No, hiyo hizo za parade za mchana, hizo za darasani ni za usiku. Zile sana kwa maktaba, ile library ni usiku. Zile Diamond kama anafundisha si masuala ya muziki, zote ni usiku. Na tumeshikia misamba. Unajua maana misamba, maana yake shule ni sehemu fulani, darasa sehemu fulani, maktaba sehemu fulani, yani ni mbali mbali. Yani maktaba iko si Temeke, shule iko Tandale. Sio kama unaelewa vizuri hapo. Kwa tumeshuti kutoka kwa distance kutoka location mpaka location, kwa hiyo imefikia tu tukashuti mpaka usiku. Kwa hiyo kuna zile siku za darasani zile kuna baadhi ya siku tumeshuti usiku hadi saa 9 saa 10. Imegharimu fedha kiasi kadha wa kadha. Unajua kwa sababu kuna mtu ambaye huwa anakuwa ni mtu wa mahesabu, mtu wa mchele. Mimi kazi yangu ni kushuti. Mimi kama engineer tu, mimi najenga nyumba kwa sababu bajeti wanajua wataalamu wa mahesabu.
Wanapiga tukio pale Tabora.
Kumbe lile pishi la Nash limetokea Tabora lile.
Limetokea Tabora. Unaambiwa Maalim Nashi yuko za kijikoni sasa hivi anawatolea wanangu kina Nikimbishi nini.
Okay.
Jana niliwapigia simu kwa ajili ya hali, Niki akasema amepiga msa wa kudebedesha sio. Ushaelewa? Kwa kuna hiyo mwanangu inabidi uichukue. Lakini kitu kingine pia
Si ndio vitu tunatamani kuviona hivi, umoja wa wasanii wa hip hop wakikaa kama vile wanapika zao kuku na ubwabwa na ugali wanakula fresh.
nzuri sana. Nzuri sana. Ile ni nzuri sana.
Ina make sense.
Of course, na nilikuwa nataka niseme kitu, nilikuwa nazisikiliza ngoma nyingi sana nikasema dai bane. Ngoma nyingi sana nikasema dai bane. Ngoja niwaambie kitu kuhusiana na machimbuko, baadhi ya watu ambao au baadhi ya maeneo ambayo yana mchango mkubwa wanaitwa K-Town People, kitu kama hicho. Alipokuja pia wanaitwaje? Manyema Family Chege, walikuwa wanaitwa Manyema Family. Alipojoin TMK Family akazidi kuwa na nguvu, watu kama YP, Waidashi, rest in peace kwa brother yule. Walipojoin pia pale walikuwa wana power, watu kama kina Marem Jebi, ushanielewa eh?
Oh yes.
Lakini TMK Family ili transition yake imekuwa ni nzuri sana. Yaani nikisema Temeke, mabadiliko ya muziki hayajawahi kuiathiri Temeke hata siku moja.
Why?
Kwa sababu ukimwangalia Mkubwa Fella ndo huyu ambaye ana manage Diamond Platnumz.
Ndio.
Lakini pia Mkubwa Fella ameweza kuwatoa kutoka kizazi cha kina Juma Nature na Chege akazalisha ya Moto Bendi. Unajua pale Mkubwa na wanae wamepita watu kama kina Rayvanny, wamepita watu kama kina Mabantu, wamepita watu kama kina Beka Flavour, ukiwaangalia kina Slay, kina Mbosso.
Wamepita na mpaka leo hii tukizungumzia moja kati ya wasanii wakubwa kwenye Bongo Flava ambao haswa haswa wapo kwenye mijadala mikubwa mizito na ambao pia inaonekana kama bado wanashikilia bendera, wanaitangaza vizuri, inaonekana kama bado wanashikilia bendera, wanaitangaza vizuri industry. Utawazungumzia watu wa Temeke kupitia Mbosso, Aslay na watu wengine kama hao, maana Power inaonekana kama ndo dude ambalo recently linasumbua.
Naenda, yeah, sure thing.
Kwa hiyo movement ya Temeke imefanikiwa sana kukua endelevu, haijawahi
Kukuza sanaa muziki wa huko upande huo ambako Mkubwa Fella alikuwepo. Huku East Coast kulikuwa kuna nani ambaye
watu kama kina GK, watu kama kina AY,
kama Fela si alikuwa afanya muziki anasimamia wasimamizi.
kwa maana ya wasimamizi, sio?
Huku kwa kulikuwa kuna msimamizi kama Fela.
Sasa siwezi kusema kwamba Fela alikuwa ni bora kwa sababu kipindi kile walikuwa wana struggle.
All right.
Yani simaanishi ku struggle kwa maana ya ku struggle, kwa maana walikuwa katika ushindani wote na kila upande ulikuwa unatoa project ambazo zilikuwa zinaenda katika level ambayo inataka kufanania na level ya watu wengine. Walikuwa wamebalance. Kwa hiyo kama ni GK, kama ilikuwa ni namna gani vipi, kama ni kina AY akili zao, bado nilikuwa ninaona kwamba walikuwa na nafasi ya kuzalisha vitu mbali na kile ambacho walikifanya. Kwa nini nasema hivyo? AY ndo kamtengeneza Sallam SK Mendes.
Okay.
AY.
Oh really?
Of course. AY ameshawahi kuwa mtu ambaye ana push kazi za wasanii kutoka magharibi mwa Afrika, East Africa. Na wasanii wengi sana waliokuwa wanakuja kujitangaza kwenye ukanda huu au ndani ya Tanzania, AY alikuwa anaonekana na wasupport.
Nakumbuka hata Sauti Sol yeye ndo alitusababisha tukawajua wale vizuri kutoka Kenya.
Sauti Sol. Ehe. Kwa hiyo bado nilikuwa ninaamini katika umoja wa wale mabrother. Sijui nini kilitokea, wao wanafahamu vizuri, lakini bado nilikuwa naamini kama Upanga ingeweza kuleta watu wengi wapya na wakawa kama tunavyoona kina Mbosso sasa hivi kwenye industry. Nampa Fela.
Yes.
Fela nimeshawahi kumsikia na nadhani ilikuwa ni Planet Bongo. Alituambia kwamba mimi nimemwambia Tale, unaenda WCB, hakikisha Tip Top haifi.
Fela ndo alimwambia Tale.
Tale, unakwenda WCB, lakini hakikisha movement ya watu wa Manzese haifi, iwe ni hai, inaendelea kuishi, haijafa.
All right. Za Tip Top. Na ijafa.
Kwa maana kwamba ninaona, nadhani ni Maarifa anawakilisha, Maarifa anawakilisha Dogo Janja, japo Dogo Janja namuona kama kuna muda kidogo kimziki mziki yupo sana kwenye siasa, ila pamoja na kwamba sio mbaya sana kwa watu wa Tip Top, lakini sio ile ambayo mimi nilikuwa naita.
Of course. Dogo Janja. Sasa hivi kaingia kwenye siasa.
Yani unajua kuna namna ninaipicture. Ukiangalia mtu kama Mbosso alafu angepatikana, kwa sababu kuna Kasimu Mganga pale, kuna Zedanto, si unanielewa?
Tip Top,
Kuna watu wengi, kuna kina Madii, Pingu na Denso.
Wako wapi hivi hao?
Sasa hivi sijajua wako wapi, lakini ninachojaribu kukisema ni kwamba the whole movement ya watu wa Tip Top Connection, sema ni kwamba the whole movement ya watu wa Tip Top Connection sasa hivi inaonekana kama athari yao inabebwa na mtu kama Maarifa na Dogo Janja, kitu ambacho mimi ninaamini kwa power ambayo anayo Madii, kwa power ambayo anayo Tale. Kama Fela kufanya ambacho anachokifanya, ina maana Tale anaweza kufanya ambacho anachokifanya Fela. The same na King Crazy GK, the same na mtu kama Afande Sele, kwa sababu bado Afande Sele ana hiyo nguvu ya kutuambia kwamba huyu ni rapper mkali, na akiwa mkali na watu wakamwamini kwa sababu kaaminiwa na Afande. Lakini pia ukisema Watu Pori imerudi na vijana wapya, unaelewa hiyo mashabiki wa Watu Pori watakavyoipokea,
Sure.
au East Coast inarudi na vijana wapya, hiyo namna ambavyo watakavyoipokea, yani lazima
Sema inahitaji mipango fulani hivi, mipango fulani heavy, mikakati ya kueleweka, makubaliano fulani. Vijana sasa hivi wako race, wako into money, tofauti na wenzetu back in the days walikuwa wanafanya for passion, unajua zile. Like unakuta mtu anafanya muziki, anafanya kwa sababu anapenda. Hawazi pesa kwanza. Vijana sasa hivi wanawaza pesa kwanza. Watakuwa na mpango wa kuwarudisha, I mean kuzalisha wapya, lakini watakuwa na kile ambacho wao wanakifikiria kwenye akili zao ama fried. Kusema kweli, kwa sababu tumegundua na tumeona kwamba hawa ambao pengine hata wao wanajizalisha wenyewe, kina Dayo na wengine, wao kama wao kupendana tu ni issue, kisa wanaoneana wivu. Sasa kwa mfano akitaka kuzalisha vijana wapya, kile ambacho wao wanakifikiria kwenye akili yao na vijana watakuwa wanakifikiria kile kile. Sasa hivi wako into money, is like money oriented vijana.
Unajua mimi anko, kuna kundi la watu ambao wao waliamua kusafisha Mawazo ya watu na kuambia kwamba hata hiki pia kinaweza ikafanyika vizuri. Kwa hiyo movement kama ya watu wa G Records ni movement endelevu, mimi naweza nikasema. Waliweza kumtengeneza Alikiba, wakafanikiwa kumtengeneza Mr Blue, wakaja baadaye wakawasapoti Sharobaro, Sharobaro wakamtoa Diamond, Diamond akatoka Sharobaro akawatengeneza kina Harmonize. Hivyo ndio vitu tunajaribu kusema kwamba ukitrace watu wana asili, na hata ukiangalia wasanii ambao wanajiaffiliate na Diamond Platnumz bado wana mawazo yale yale ya Jilava Wasafi, vijana fulani hivi ambao mziki ndo biashara yao, unajua, yani hawataki unyonge kama ambavyo ilivyokuwa mwanzo katika waasisi wao. Kwa hiyo inawezekana tulikuwa tunatafuta watu wafanye kama fulani, kumbe kina fulani wana mawazo, kwa sababu mi siamini eti kwamba mawazo ya Afande Sele yameishia kule ambako alipoacha kufanya mziki. Hata ukimwangalia Afande anavyozungumza, anamaanisha kwamba bado kuna vitu vingi anaweza hata kazungumza na vijana akashare nao kama wanavyosema wewe, hata kushare nao mawazo na nini, watu wakapata material na wakafanya wakajiboresha kuanzia hapo. Unajua anayefanya sasa hivi anaweza akawa mkali kuliko aliofanya zamani, kwa sababu wewe ukimwambia mtu utamwambia na utamwambia ulipoishia, yeye ataanzia pale.
You see that? Asante.
Mletea matatizo.